Na mtazamaji wa Umoja TV, asante sana kwa kutuchagua na kutufanya kuwa wa kwanza. Asante sana kwa sababu tayari umesubscribe Umoja TV, lakini kama bado fanya hivyo, ingia YouTube, tafuta Umoja TV then subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa pindi tu ambapo tunakuwa tunapakia taarifa zetu. Lakini pia unaweza kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa hii leo tumefika kwenye ofisi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Nyasa, na tumekutana na kiongozi hapa. Tutakwenda kuzungumza mambo kadha, namna ambavyo chama kimejiandaa kushiriki uchaguzi huo wa serikali za mitaa. Kiongozi, habari, tungependa kwanza tuanze kukufahamu na nafasi yako katika chama hichi cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ni ipi? Karibu.
Nashukuru. Mimi naitwa John David Mwambigija, maarufu sana Mzee wa Upako au kipenda Waziri Mkuu wa Mbeya. Mimi ni mwenyekiti mpya takribani sasa hivi na siku 7 tangu nichaguliwe kwa kura za kishindo na wananchi walioniamini Mbeya, lakini pia ni mwenyekiti wa Nyanda za Juu Kusini nafasi ya hamasa, kwa maana mikoa mitano. Kwa hiyo kama ulivyosema, sisi kama chama tumejipanga na tunaweza kukuambia sasa ndio kabisa kipere kimemkuta mkunaji, kana kwamba tunaingia uchaguzi wa serikali za mitaa, tunaenda kupata viti vingi vya kutosha. Kama ukiangalia CHADEMA Mbeya mjini mwaka 2014 tulifanya vizuri kutoka viti vitatu tukaenda mpaka 76 na wajumbe 428. Kwa hiyo hii 2019 na kuhakikishia kwamba kama fair itakamata nafasi bila upendeleo, ujanja ujanja, kukisaidia Chama cha Mapinduzi na kukubali mapingamizi yasiyokuwa na macho, na kama ambavyo leo tumetoka kwa mkurugenzi tumezungumza naye kwamba uchaguzi huu tungetegemea ufanyike kwa uwazi, uhuru na haki. Tumekubaliana kwenye mazungumzo ya msingi ya awali kwamba dosari ndogo ndogo zinazolalamikiwa kwenye uchaguzi ziondolewe na kuhakikishia chama chetu cha CHADEMA kinaenda kupiga zaidi ya 100 viti vya mtaa.
Okay, sawa. Kabla tujafika kwenye uchaguzi wenyewe, kwanza tunaanza kwenye kujiandikisha kwenye daftari, kufanya maboresho, wale ambao hawakuwepo kuingia, wale ambao walikuwepo taarifa zao sio sahihi, marekebisho ya namna hiyo. Ninyi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Nyasa, mmejipangaje kuhamasisha na kushiriki kwenye uandikishaji wa daftari hili?
Ni wajibu wetu kama wadau wakuu wa uchaguzi katika Nyanda za Juu Kusini kama chama. Sisi tumepanga program zetu, tulikuwa na vikao leo na kesho na bado tuna vikao endelevu. Tumepangana kila maeneo, wanachama wetu wanaenda kuhamasisha vijana, wazee watatembea na mob, tutazungumza kila vijiwe katika kuhamasisha watu waende wakajiandikishe, kufafanua uchaguzi huu kwamba ni tofauti na ule ambao ni wa general election, kwa maana ya kutumia kadi maalum za kupigia kura. Huu unaenda tu na kuwa mkazi wa eneo husika. Na niseme tu mnaonisikiliza kupitia TV pendwa, TV ya kisasa Umoja TV online, kwamba mjitahidi, mnaoisikia sauti ya Mzee Upako, mtoke. Msizalau chaguzi hizi ni muhimu sana. Msiende kukaa kucheza puru na nini, vijana tokeni mkajiandikishe, zoezi linaanza kesho tarehe 8. Na kusema kweli timu yangu yote ya kazi sasa hivi imeshasambaa, kwa maana kama tutendaji ya Mbeya mjini imeshasambaa, wamepangiana kata mbili mbili kwenda kuhamasisha wananchi wakajiandikishe, kutengeneza mipango, vipeperushi na nini. Ni kwa sababu hatuna mobile ile ya kutangaza kwa kutembea, lakini ukweli tuna mikakati ya door to door kama tunavyofanya kuhamasisha watu wakajiandikishe, na wale tumeshawaambia masera vijiweni, magirlfriend wenu, maboyfriend wenu, waambie kupiga na kuchagua viongozi wa serikali za mtaa ndio ujanja wenyewe. Msignore wala msidharau, ni vitu vya msingi sana kwenda kutengeneza maamuzi au viongozi wetu wa kutufanyia maamuzi kwenye mitaa yetu.
Yep.
Yeah, okay. Okay, sawa. Baada ya wanachama wa Tanzania kujiandikisha kwenye daftari la kudumu hili la wapiga kura, then tunaelekea sasa kwenye uchaguzi wenyewe. Tayari chama kishaandaa watu wa kwenda kuwakilisha chama?
Yeah, kwa sasa hivi tulikuwa na zoezi moja ambalo Chadema tunalifanya kitaifa lenye linaitwa Chadema ni Msingi. Sasa tulikuwa tumepiga phase 1, sasa tuko kwenye phase 2. Katika phase 2 tulikuwa na fomu ambazo tunawapelekea wananchi au wanachama wanaenda kuzijaza, yani wanatia nia eneo husika. Kwa nafasi ya uwenyekiti kuna watu tumepeleka fomu. Najua Chadema imeshajiandaa miezi 4 nyuma. Katika maandalizi ya kupata wagombea wazuri tumejiandaa miezi 4 nyuma. Kwa hiyo tayari tunawatia nia watatu watatu wanne, mpaka kuna maeneo unapata wenye viti wanataka kuwania nafasi ya kugombea katika mtaa au kijiji, vitongoji, unapata watu 6 kwa nafasi hasa za wenyekiti. Kwa hiyo Chadema tuko vizuri. Baada ya hili zoezi wakati linaendelea, tayari tunaingia kufanya michakato ya kupata wagombea ambao watapata semina elekezi namna ya kujaza fomu, namna ya kushiriki uchaguzi huu, kwa maana tunahitaji kupata the right candidate ambaye yuko smart katika kuomba kura. Tume vigezo vingi sana vya kumpata mgombea mzuri ndani ya Chadema. Tumesema lazima tupate mgombea ambaye ana attract, akisimama na asilimia 40 mwenyewe kama mwenyewe, alafu chama na kulingana na nguvu yake. Unajua Chadema ni chama pendwa, hiyo sio siri, unless usipokikaba kama tu kukikaba kabali, kusema kweli kinaweza kikakupiga oshe, ukizubaa kinakupiga oshe, kinakufagia mji mzima. Kwa hiyo hili tumeshaliandaa, tuna wagombea wa kutosha kila sehemu, na nikuhakikishie mwandishi kupitia Umoja TV kwamba hakuna maeneo ambayo Chadema tunaenda kuacha wazi CCM au chama kingine kipite bila kupingwa. Hilo ndio jambo ambalo tumelifanyia takriban miezi 6 nyuma kupitia zoezi la Chadema ni Msingi phase 1, tumekuja kukazia phase 2, na hili zoezi ni endelevu. Hata baada ya uchaguzi wa serikali ya mitaa Chadema tunaendelea kuandikisha wanachama wapya. Kwa hiyo tunaweka kwenye mfumo wa digital. Kwa hiyo tuko vizuri katika eneo hilo. Kwa hiyo hatujakurupuka kama miaka mingine. Safari tunataka tutoke na majawabu. Yeah.
Sawa, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nyinyi mnawaita makamanda, wanakufuatilia hivi sasa kupitia Umoja TV. Wanataka kusikia kauli ya mwenyekiti wao wa kanda ya Nyasa, kauli ya kiongozi wao kuelekea kwenye chaguzi hizi za serikali za mitaa pamoja na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura.
Kusema kweli kauli ni kwamba safari tuna kazi moja tu, makamanda wa chama. Ili uitwe kamanda unafanya katika mazingira yote. Hatuchagui sisi location, ni watu wa kazi, ni watu wa kambi, mabaharia mnaonisikiliza sauti kupitia Umoja TV. Twendeni tuhamasishe vijana kuanzia umri wa miaka 17, 18 ambao wanaelekea kufika 18 wakaandikishe, madam tu awe mkazi wa eneo husika. Msiandikishe watu ma TX kwamba natoka mtaa mwingine nakuja kuandika mtaa mwingine. Hapana, tunaandikisha mtu anayetoka eneo husika sambamba na wagombea wenyewe. Nao sifa kuu moja ni wale watu ambao watatokana na eneo la mtaa husika, kitongoji husika, kijiji husika. Kuhusu namna gani tunapata wagombea, kwa kusema kweli, safari hii kama nilivyosema, hakuna kijiji, kitongoji, mtaa ambao tutauacha bila kupingwa. Labda sisi Chadema tuingize timu, CCM ndio isiwe na mgombea, kwa sababu mpinzani wetu mkuu kusema kweli ni chama tawala, lakini chama tawala ambacho kimeshakata pumzi mbele ya Chadema hakina la kusema, labda tu kisaidiwe na hawa waandikishaji sijui wasimamizi, lakini tukienda haki bini haki kinafahamu mziki wetu. Kwa hiyo nikuhakikishie tu kwamba unayenisikiliza kupitia Umoja TV, TV ya sasa hivi ya kijanja kabisa, mimi naiamini. Nendeni mkajiandikishe, acha kucheza puru kwa vijijini, acha mambo ya kwenda Gulio. Mkifika Gulio pale pigeni tu la mgambo, Waeleze washikaji mtaa fulani au kituo fulani, kwa sababu tunaandikisha kwenye majengo ya serikali kama kanuni zinavyotuhitaji. Kwa hiyo wahamasishe watu wakajiandikishe, na wakijiandikisha wengi ndo kura zinazoenda kutupatia ushindi, na ushindi huu tutakaoupata ndio jamvi la kuelekea uchaguzi mkuu general election ya 2020, 2020, ambapo ninaamini sisi CHADEMA tuna kifaa Kamanda Antipas Lissu akisimama akute sisi tuishamtengenezea mazingira. Yep.
Shukrani sana mwenyekiti.
Asante sana.
Mtazamaji wa Umoja TV, huyo ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kanda ya Nyasa, kama ambavyo tumezungumza naye kuhusiana na namna ambavyo chama kimejiandaa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini amegusia pia kuhusiana na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Kama bado hujasubscribe Umoja TV, fanya hivyo, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupokea taarifa pindi tu ambapo tunakuwa tunapakia. Lakini pia tembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi naitwa Esau Gorin. Na mtazamaji wa Umoja TV, na sasa ni zamu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kama ambavyo tumekujuza toka awali kwamba tunataka kufahamu vyama hivi vimejiandaaje na chaguzi za serikali za mitaa. Kama bado hujasubscribe fanya hivyo, nenda YouTube then subscribe Umoja TV, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Na niko hapa na ndugu yetu ataanza kujitambulisha, tutamfahamu yeye ni nani na anatoka chama gani, alafu tutaendelea kuzungumza kile ambacho tunakizungumza siku hii ya leo. Karibu sana mheshimiwa kwenye mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo. Kwanza tuanze kufahamu jina lako na nafasi yako.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Bashiru Madodi, ndio katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Ndio.
Maarufu kama katibu mwenezi, si ndivyo?
Mwenezi, sawa sawa.
Sawa, hapana shaka wanasema upele umepata mkunaji mwenyewe.
Sawa sawa.
Tunataka tufahamu ninyi ni chama cha siasa ambao mnatoa dhamana kwa ajili ya mgombea kwenda kushiriki kwenye uchaguzi. Tuanze kufahamu kwanza, ninyi kama chama mmejipangaje kuingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa hapo baadaye?
Asante sana ndugu mtangazaji. Shughuli ya uchaguzi kwenye chama ni shughuli ya muda wote, hasa kwenye chama chetu sisi, kwa sababu chama chochote cha siasa kilicho makini kama CCM, lengo moja ya malengo yake, lengo kuu la chama ni kushika dola, kwa maana kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunapozungumzia serikali za mitaa ndio hivi, kuanzia vijiji, vitongoji, mitaa, halmashauri hizi, udiwani, ubunge, hatimaye urais. Ndio lengo la chama. Baadaye hapo inafuata malengo yetu mengine 18 kwenye chama chetu. Kwa hiyo katika hili la kujiandaa, muda wote tunakuwa tumejiandaa, ingawa sasa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tumeanza maandalizi rasmi, kwamba yale yalikuwa ni mazoezi madogo madogo. Sasa hivi tumeanza mazoezi ya kupiga mashuti ili kutafuta ushindi wenyewe hasa.
Mnajiandaa kuingia uwanjani.
Kuingia uwanjani.
Tutakuja tuzungumze hilo. Kwanza linaanza zoezi la uandikishaji kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Ninyi kama Chama cha Mapinduzi, chama tawala, mmejipangeje kwa ajili ya kuhamasisha wanachama wenu, lakini pia kuhamasisha Watanzania kujiandikisha kwenye daftari?
Sisi kwanza tulianza na zoezi la kuwahamasisha wanachama wetu na wapenzi wa chama chetu ili kuweza kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ambalo uandikishaji wake unaanza kesho tarehe 8. Kwa hiyo sisi Chama cha Mapinduzi tuko vizuri katika hilo. Tulishaanza kutoa semina toka mwezi Septemba, tumefanya mikutano mingi, tumeshafanya mikutano ya ndani na viongozi wetu kutoka kwenye matawi, kwenye mashina, kwenye kata ili kuhamasisha. Na kama unavyojua Chama cha Mapinduzi kina mtandao mkubwa wa uongozi toka taifa mpaka huku chini kwenye shina. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na wanachama wetu, wapenzi wa chama chetu na wananchi, tayari tumeshawapa hamasa ya kutosha ili waweze kujiandikisha kwenye daftari hilo kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mnaingia na mfumo gani kwenye uchaguzi wa serikali hizi za mitaa?
Mfumo kwa maana ipi?
Tumezungumza hapa kwamba tulikuwa tunafanya mazoezi, sasa tunaingia uwanjani kucheza.
Sisi mfumo tunaoingia nao ni wa kushambulia moja kwa moja. Safari hii hatuna mambo ya kucheza wa kugongeana pasi nyingi hizi hatuna nafasi nazo. Tunaingia kwenye uchaguzi kutafuta ushindi. Na tuna hakika kabisa kwamba uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa, tuna hakika katika mkoa wetu wa Mbeya tunategemea tushinde kwa 100%. 100% hiyo bado tuko nayo mkononi.
Kama tutapoteza basi iwe bahati mbaya sana, asilimia 2-3, lakini lengo ni 100%.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mtaweka wagombea kwenye vijiji pamoja na mitaa mingapi pengine?
Yaani sisi kwenye uchaguzi huu tuna katika mkoa wetu wa Mbeya tuna vijiji 533 ambavyo vitaingia katika uchaguzi. Tuna mitaa 181 ambayo itaingia katika uchaguzi na tuna vitongoji 2960. Hivyo vyote tutaingia katika uchaguzi. Tuna hakika hakuna kitongoji, kijiji wala mtaa hata mmoja ambao Chama cha Mapinduzi hatutaweka mgombea. Sehemu zote tutaweka wagombea na mchakato wa uchaguzi umeshaanza. Sisi kwenye chama chetu jana tumemaliza uchaguzi kwenye vitongoji tayari ili kupata wagombea wetu. Tumepiga kura za maoni kwenye vitongoji kwa ajili ya kupata wagombea wa vitongoji. Na leo watu wameshaanza kuchukua wanachama wetu fomu kwa ajili ya uchaguzi wa mitaa pamoja na vijiji. Yeah.
Ninyi Chama cha Mapinduzi mnadhani kuna umuhimu gani wa kuwa na hizi nafasi za wenyekiti wa mitaa, vijiji pamoja na vitongoji?
Maendeleo ya wananchi yanaanzia huku kwenye vitongoji na vijiji. Kwa hiyo kwa sababu maendeleo yote yanayofanywa na serikali yanafanywa huku chini. Utapanga bajeti bunge, watakaa halmashauri kwenye vikao vya madiwani, lakini utekelezaji wa miradi yote unafanyika kwenye mitaa. Kwa maana hiyo umuhimu wa viongozi kwenye mitaa ni mkubwa, kwa sababu wale ndio wanaosimamia na miradi ile na wanaiona kwa macho utekelezaji wake. Kwa hiyo ukipata viongozi makini, maana yake ni kwamba huku chini miradi ile itatekelezwa kwa makini zaidi. Ukipata viongozi wa hovyo, maana yake ile miradi haitatekelezwa vizuri, kwa sababu viongozi watakuwa hawezi kuisimamia. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wa viongozi hao wa chini.
Okay. Na kupatia nafasi ya kuzungumza na Watanzania ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja TV pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kuhusiana na uandikishaji wa daftari la kudumu la kupiga kura, lakini pia kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mimi nataka kuwaomba tu wananchi wote wa mkoa wa Mbeya wajitokeze kwa wingi kujiandikisha katika daftari la wapiga kura. Lakini wasiishie tu kwenye kujiandikisha, lakini itakapofika wakati wa kupiga kura basi wajitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura ili kuchagua viongozi wao. Lakini napenda kuwasisitiza kwamba wasisite kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho chama bora na ndicho chama ambacho kimejinafsisha mpaka sasa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Hao wengine wanapiga piga porojo tu, lakini chama ambacho kinatakiwa kutawala na kuwapatia wananchi maendeleo ni CCM pekee katika mkoa wetu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Kwa kumalizia, kama kuna jambo ungependa lifike kwa Tanzania na kwa wanachama Chama cha Mapinduzi hatujalipatia nafasi kwenye mazungumzo yetu haya mafupi, ni lipi?
Mimi napenda kuwapongeza wanachama wa Chama Mapinduzi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa umoja tulionao sasa hivi katika mkoa wetu wa Mbeya. Nawapongeza sana wanachama, ni wamoja zaidi, wana mshikamano zaidi. Nachotaka kuwaomba, umshikamano tulionao tusiupoteze tunapoelekea katika uchaguzi, tuendelee kuwa na umoja. Lakini kama nilivyosema awali, nawaomba pia Watanzania, wananchi wa kawaida waendelee kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi na hasa rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa haya anayofanya, na sisi wasaidizi wake ambao tuko kwenye chama tunasukuma ili kumkumbusha pale katika kila jambo ambalo watu huwa wanakosea huku chini, watendaji wengine.
Okay.
Ndio.
Shukrani sana katibu.
Asante sana, nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Asante kwa kuichagua Umoja TV, lakini pia kuendelea kusubscribe kama bado hujafanya, fanya hivyo, lakini pia endelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter, Umoja TV. Tumeangazia namna ambavyo vyama hivi vya siasa vikuu hapa nchini Tanzania vimejiandaa kwa ajili ya kwenda kushiriki kwenye uchaguzi, hasa huu uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tutapata nafasi tena kuzungumza kuhusiana na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mimi naitwa Esau Gorin, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, Lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.